Manake mwanadamu asiishi bahati mbaya, mwanadamu aishi kama aliyechaguliwa na aliyejulikana tangu asili. Anasema kabla hajatuumba Mungu alitujua. Manake tulikuwa ndani ya mawazo ya Mungu, tuliingia kwenye mawazo. Mungu alikufikiria namna gani ya kufanya akulete duniani, akikisha kuleta duniani akupe ulimwengu utawale. Sikiliza, mwanadamu wewe uko hivi, umekuja kudesign ulimwengu unavyotaka. Unanielewa? Umekuja kudesign ulimwengu unavyotaka. Dunia haibadiliki, sisi ndo tunaibadilisha. Muonekano, mienendo ya dunia hii inakuja baada ya sisi kubadilika. Kwa utakavyoamua kutengeneza Tanzania hii, let me tell you, Mungu ana kila sababu ya kukuumba ukazaliwa Tanzania. Umenisikia? Ana kila sababu ya kukuumba uzaliwe Tanzania. Aliyekuwa rais wa Tanzania hii aliwekwa Tanzania sababu atakuja kuwa rais wa Tanzania. Na we kuna portion yako Mungu alijua na amekupa, umebeba wewe, uko nayo, unatakiwa kuidhilisha, kuidhilisha. Unanisikia? Unataka nini? Kuidhilisha, udhilishe kazi ya Mungu ambayo aliweka ndani yako.